Ikiwa ni miaka 7 imepita tangu alipofariki dunia Albert Mangwair mkali ambaye alicheza vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Leo watu mbalimbali wameweza kushare moment nzuri ambazo waliwahi kuishi nazo pamoja na marehemu, lakini pia wameendelea kumuenzi kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya kupitia mziki huu ambao alikuwa akiufanya. Sasa kupitia XXL Clouds FM, wakali wakongwe pia ambao walishawahi kufanya kazi na Albert Mangwair, anamzungumzia P-Funk Majani, JMO, Mchizi Mox, DJ Venture, Dark Master pamoja na Nora, wameweza kushare au kukumbuka zile zama nzuri ambazo walikuwa wakishare na marehemu kipindi marehemu akiwa hai. Sasa kwenye kipindi hilo watu ambao pia walizungumza kwenye mahojiano na watangazaji wa Clouds FM, namzungumzia Dark Master pamoja na Mchizi Mox, waliweza kuulizwa baadhi ya maswali mbalimbali kuhusiana na Ngwea, na moja ya swali ambalo waliulizwa ni pamoja na hili kuhusiana na ishu ya mtoto. Vipi Mangwair hakuacha mtoto ambaye hajulikani? Hilo ni swali ambalo ameliuliza Adamu Mchomvu, na haya ndio majibu ambayo Mchizi Mox amefunguka kuhusiana na ishu ya Ngwea kuacha mtoto ambaye mtoto huyo naye ana watoto wawili kwa sasa.
Hiyo ni miaka tunazungumzia ni miaka karibu 20 ishapita au uongo?
Sawa.
Yeah, man.
Au 10 na kitu.
Dak na Moxie, time inatuacha eh?
Time imeisha, sio imetuacha.
Imeisha.
Haya, swali la mwisho.
Ni saa 10.
Hivi Ngwea hakuga na dem akapata ujauzito, yani Ngwea hajaachaga mtoto chaka yote mahali yoyote? Come on guys, come on. Somebody say something.
Bwana, sijui lakini masuala ya mimba wanajuaga wanawake wenyewe.
Mimi unajua kuna story moja kidogo iko ndani kidogo,
Dak, unasemaje? Kwenye mic eh?
Eh.
ipo ndani kidogo katika maisha yetu ya shule kule miaka 97 Ngwea yuko form 1.
Ndio.
Mm.
Kuna kasehemu sehemu fulani hivi ambako kuna mtoto mmoja anaitwa
Alipita.
Akiwa form 1.
Nyemo. Yes.
Mm.
Hivi unanielewa ninachomaanisha? Kuna mtoto mmoja ambaye kazaliwa anaitwa Nyemo, lakini kidogo hii tutaingia ndani zaidi, yuko huko panaitwa Iringa Mvumi.
Kibebeo.
Alishatokea sasa. Unajua tatizo la Cowboy kidogo alikuwa ni mkimya sana.
Eh.
Kwa hiyo hii issue tumeifanya investigation msiri yani.
Mkimya au msiri?
Ndio.
Yes.
Mm.
Kwenye ukimya anakataa.
Huyu jamaa ameongea sahihi. Msiri. Kwa hiyo katika ile maisha ya shule baada unajua mambo matatizo yanavyotokea ndo tukaanza ku flashback nyuma sasa. Hata marehemu SB nakumbuka tushaipiga story hizo.
Eh.
Huyo unajua mambo yaliyotokea, yule mtoto alienda huko Iringa Mvumi.
Mm.
Ambako sasa hiyo sehemu mimi dingi yangu ndo yupo huko.
Mm.
Umeona ndo dingi akaanza kunipa details. Mpaka sasa hivi nawasiliana nao watu na mpango mkubwa.
Mm.
Unajua nahisi wale katika sababu mtoto aliyezaliwa ambaye ndo ni mtoto wa Cowboy, ni mtoto wa kike ambaye naye ana watoto wawili sasa hivi.
Mm. Mm.
Na maana Cowboy angekuwa wajukuu wawili.
Babu, tuko tayari.
Time
Bana, love to everybody. Take care. It's a beautiful day.
Amaliza. Bwana.